Binti mkubwa wa rais wa Ufilipino anayeondoka madarakani, Rodrigo Duterte, ameapishwa kuwa makamu wa rais wa nchi hiyo. Sara Duterte, mtoto wa rais huyo, ameapa kuwaunganisha Wafilipino katika hafla ya kuapishwa kwake katika mji wa Davao. Ni katika mji ambao Sara hapo awali, mwenye umri wa miaka 44, alichukua usukani wa umea kutoka kwa baba yake kwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita kabla ya kujitosa katika siasa za kitaifa. Alikula kiapo pembeni ya mgombea mwenzake Ferdinand Marcos Jr. ambaye hivi karibuni atachukua nafasi ya kiti cha urais. Akinukuliwa, mtoto huyo wa Rais Duterte amesema kwamba siku zinazokuja zinatarajiwa kuwa na changamoto ambazo zinatuhitaji kuwa na mshikamano kama taifa, amesema bibie huyo. Muhula wake wa miaka 6 madarakani ukiongozwa na Ferdinand Marcos Jr. utaanza rasmi Juni 30. Kama wagombea katika uchaguzi wa mwezi Mei, wawili hao walipata ushindi wa kishindo kwa kubuni muungano uthabiti wa kisiasa na kutumia kauli mbiu ya umoja ambao unasaidia baadhi ya washirika wao pia kupata uongozi katika ngazi nyingine za serikali. Bwana Duterte ni mtu mwenye utata ambaye aliingia madarakani katika mwaka 2016 akiahidi kupunguza uhalifu wa kukabiliana na janga la dawa za kulevya, lakini wakosoaji wanasema kuwa katika kipindi cha miaka 5 madarakani, Bwana Duterte aliwahimiza polisi kutekeleza maelfu ya mauaji kiholela ya washukiwa katika kile alichokiita ni vita vyake dhidi ya mihadharati. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu imetaka uchunguzi ufanyike rasmi kuhusu maelfu ya mauaji yaliyotokea wakati wa msako huo mkali. Mimi ni Harith Jaha.